Kwa kutumia roho yangu, na Muumba atukuzwe. Mbingu zikashangilia kwa ajili ya katibu yule.
Mm.
Kwa ndio maana shetani alikuja akapindua makatibu, akaleta wazee wa kanisa
Sawa.
ndio wanaotangaza eti.
Matangazo ya kanisani.
Wakati mzee wa kanisa yule hataki kupewa uzee wa kanisa akiwa hana chochote.
Sawa.
Anapokuja mwinjilisti ametoka Ulaya kuja kuinjilisha hapa, anamuona yule mzee. Kwa wale wazee wa kanisa, ule muda mchungaji wamefika saa 1, kama wana kitu, mtu ametoka ni mwinjilisti mkubwa anayestarie, yani usione hivi vya makanisa hivi vya ujanja ujanja hivi vya propaganda ganda, yani hivi,
Mm. Mm.
yani aje mwinjilisti wa Mungu
Sawa.
hataki kuja na begi, hataki kuja na pea viatu viwili, hataki kuja na masuruali mawili, hataki kuja na fedha yoyote ya kutunza.
Mhm. Mm.
Anatakiwa kuja hivyo hivyo, na anakofikia anafikia kwa mzee kwa wazee wa kanisa wale.
Sawa.
Umeteua mzee wa kanisa
Mm.
anauza mahindi.
Mhm.
Umeteua mzee wa kanisa anakaa kwenye vijiwe vya kahawa.
Mm.
Mwinjilisti wa Mungu atampokeaje?
Ndio.
Na akimpokea atamlaza wapi?
Sawa.
Bali kanisa litaondoka na laana.
Mm.
Ndio maana wainjilisti wa Mungu wa namna hiyo kwa sasa hawapo.
Mm. Sawa.
Wapo wa mkwara. Mimi na karama ya uinjilisti bwana. Na ukimuuliza mwinjilisti kazi yake ni ipi?
Mm.
Mwinjilisti ana uwezo wa kukupiga ngumi tena usione hata pa kustaki.
Mm.
Na ukimstaki umestaki Mungu. Mwinjilisti ana uwezo wa kufika kwa wazee wa kanisa akasema kwamba leta mfuko
Mm.
mlionao, mfuko unabidi ule mfuko ni mfuko wa wazee wa kanisa.
Mm.
Leta huo mfuko. Kiatu sina hapa, nataka kuvaa kiatu kipya,
Mm.
nataka kuvaa nguo nzuri, alafu nipate malazi mazuri,
Mm.
mpaka nifanye kazi yangu ya uinjilisti, narudi na kurapa.
Mm.
Ukikataa na waniga, mnanipa, mnauleta huo mfuko. Ndio maana mfuko wa kanisa unabidi kuwepo kwenye kanisa.
Sawa.
Lakini katibu mtangazaji kazi yake ni kusema yale yote ambayo analetewa na Roho wa Mungu kwa ajili ya mwendelezo wa ibada inaanza.
Mm. Mm.
Kazi ya katibu, najua ninalisema hilo kusudi twende na vipengele ili tusije kuona nafasi ya kurudi.
Sawa. Mm.
Kazi ya katibu, katibu anabidi kuambatana na mashemasi.
Mm.
Wakati mashemasi wako katika kwenye hali ya kupamba
Mm.
madhabahu, katibu anatakiwa kuwepo. Katibu anabidi kuangalia wale wa kiroho ambao wanaambatana na wale maserafi saba,
Mm.
anabidi kuwapanga hapa kanisani, ambao wataanza kulia mbele ya Mungu
Mm.
kusapotiana na wale maserafi dunia.
Ndio.
Wale wa kiroho saba wanatakiwa kulilia kanisa.
Sawa.
Hapo kanisa, mtu ambao mwingine amekamatwa ana mawazo ya kwamba niende kanisani au siende, yule anapowahi wakaanza kulia wale, katibu akiwa anapanga vikosi vya maombi, mashemasi wanapamba, huku anapamba hakuna kuongea, bali wanaendelea kumsihi Mungu na maombi.
Mm.
Uturehemu, utusamehe, utupe ibada. Na hao wanalia kwa machozi. Kwa nini upotevu wa dunia? Kwa nini uharibifu wa mwanadamu? Mpaka lini tukutende dhambi? Mungu urehemu. Maombi yao yanaenda kwa wale maserafi ya kulilia kanisa ili ibada ipate kupatikana.
Sawa.
Hapa ibada zilizopo ni za uuni uuni. Halafu kinachofanyika hapa duniani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu mwingine ukija kumwangalia mpaka moyo wake anafikiria nini, anatafakari nini, unaona Yesu hayumo kabisa.
Ndio.
Yuko kwenye mdomo.
Sawa.
Hata kama mchungaji angeenda kumpanga
Mm.
au wa kiroho hawezi kukanyagapo kwa sababu ya matendo aliyo nayo.
Sawa.
Mwingine unakuta anaropokea watoto wake, anawatamkia maneno mabaya, anawaumbia jameni,
Mm. Mm.
toka hapa we mbwa. Mtoto amemuumbia kuwa mbwa, kwa sababu hilo neno halitaingia katika ufalme wa Mungu, bali linaenda katika kwenye mashtaka ya nani? Ya Ibilisi.
Ibilisi.
Ona atakavyomfanya yule mtoto, kukaa kwake kama mbwa, matendo yake ya mbwa.
Mm.
Alafu akitoka huko anasema kwamba walinirogea watoto wangu, wakati wewe ndio uliyewaumbia kuwaroga.
Mm.
Basi iko tunaendelea na shuhuda yetu.
Mhm.
Tulipofika hapo kwenye lile vazi,
Mm.
akasema sasa hapo bado nimezungukwa na wale makerubi.
Sawa.
Wale makerubi nikaambiwa kwamba wakati wa uharibifu wa mwanadamu anamkataa Mungu, anampenda shetani.
Mm. Mm.
Huyo ni katibu.
Sawa.
Hapo ndipo hawa makerubi ndipo walipoenda kuzingira ule mti ambao ulikuwa na uhai wa kuishi
Mm. Ndio. Ndio.
pamoja na bustani ya Edeni, ndio walioilinda kipindi kile. Alishusha malaika huyu mmoja, Mungu kumbe ndipo alipozingira yule, alikuwa ni yule malaika ambao ni makerubi. Alipomfukuza Adamu pale, ukisoma kwenye vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo,
Alipoondolewa pale.
akaletewa ulinzi. Silikuja miiba mikubwa ile miiba ile ndio akazingira ule ile eneo. Kwa hiyo ndio kazi yao hao, ndio walionizunguka mimi. Basi nikasikia mtangazaji ambaye ni katibu akasema, sasa na mbingu zishangilie, maana mwanadamu anaenda kuvaa vazi pamoja na Muumba pamoja na Masihi mwanakondoo aliyechinjwa, maana Mungu amezaa mtoto. Niliona vazi lile lilikuja ambalo uweze kubeba, lizito ambalo limetengenezwa. Maana nikisema kwamba chuma, mbinguni hakuna chuma, wao wanajua wanavyotengeneza. Lizito haina ya nini, ya silver, kama unavyoona ile shilingi 100 mpya,
Mm.
likaja hilo vazi zito ya rangi yake, lakini kizito.
Rangi yake. Eh. Mm.
Mara moja Yesu amevaa na Mungu tayari. Wakaja wale malaika Wakaanza kuvuta kuja kujiangalia mimi, tayari nimevikwa lile vazi
Mm. Mhm.
ambalo linafika humu kwenye magoti.
Kwenye magoti.
Yani lilikomea humu.
Ah, sawa.
Kutoka huko nimevaa gauni lizuri, gauni lizuri lizito,
Kama kanzu kanzu fulani.
kama kanzu, lakini sio kanzu kushuka mpaka chini, lizito.
Inafika katikati hapo. Inavuka magoti tu.
Halafu humo mikono inafikia humo na mikono inaishiria humo basi, lakini linashuka linafika hapa kwenye magoti,
Mm. Ah.
lizito,
Na ulivyovikwa ukawa unahisi uzito.
yani unalisikia ni kizito.
Mm.
Basi nikakaa nimesimama.
Mhm.
Nilipokaa nimesimama,
Mm.
nikasikia sauti inatoka kwa mtangazaji,
Ndio.
akasema, na malaika
Mm.
walio na matendo mazuri
Mm.
ambao hayataonekana kwa mtu yoyote duniani,
Mm.
na wakajipange kwa ajili
Mm.
ya nyimbo ya utukufu wa muumba wetu na masihi wake. Ina maana kuanzia hiyo kaskazini kwenye kiti cha enzi yote ilikuwa ni mistari inaishia mpaka kule.
Yeah.
Ina maana inaanza kuanzia pembe hii ambao ni mashariki
Mm. Mhm.
mpaka wanaishiria kule,
Mm.
wamevaa kanzu, yani ina maana wanaanzia karibu na kiti cha enzi,
Mm. Sawa.
lakini ni mstari huu wanapiga yani ni mstari mstari, hawatenguki pale.
Mmoja. Mm. Sawa.
Kwa hiyo mistari ndio inaanzia kule mashariki, inaenda imejipanga mpaka kuingia huko kaskazini mwisho.
Mm.
Ndivyo walivyokuwa.
Sawa.
Halafu wamejifunga kama kitu kama katani, sio katani, kizuri kama dhahabu,
Mm. Mm.
wamejifunga tumboni hivi, halafu wamekiangusha hivi,
Mhm. Mm.
wakasimama ule mstari.
Ndio.
Walipoanza kutoa sauti,
Mm.
mtangazaji alisema na nyimbo ya malaika watakatifu wenye matendo mazuri
Mm.
ambao hayataonekana duniani,
Mm.
na wakamwimbie Mungu.
Mm.
Waliimba haleluya
Mm.
kwa mstari huu,
Mmoja.
inaenda yani hakuna kanako chengana,
Sawa.
mbingu zote zikawa kimya,
Mm.
wakaimba haleluya. Akasema hii haleluya ya malaika wenye matendo mazuri.
Mm.
Akasema tazama, matendo mazuri ni kile kitani kilicho tumboni.
Mm.
Mtangazaji.
Mm.
Na wanaimba haleluya kwa miaka 300,
Mm. Miaka 300.
hawajawahi kunyamaza.
Mhm.
Wazo likanijia ghafla,
Mm.
kama watu hawa wanaimba kwa miaka 300,
Mm.
mwanadamu unaweza ukamwambia kwamba tuna maombi ya saa 10, Lakini anapokuja anakuja na kuelezea ya kwake. Maombi hayapo. Kama ukiyapanga maombi, ujue kwamba uyasimamie wewe mchungaji, yani ni ya kwako umejipangia wewe. Tutaenda huko tutaona ambacho nimekiona humu duniani.
Sawa.
Nimekiona humu duniani ni kizito. Wamesimama kanisa, mtu anakuja kumwabudu Mungu, anafika anakaa kwenye kiti. Wengine wanaimba hivyo hivyo, wanafanyaje? Yeye yuko kwenye kiti, anaweza akatoa na kitambaa chake. Mwingine anatoa na tachi yake, anaanza kufanya vitu vyake. Mwingine anaweza akatoka akaenda huko nje akasimama, baadaye akarudi. Yule mwendesha sifa anaweza akamwambia piga makofi, hata makofi hayapo. Mwingine anaona kwamba nikipiga makofi mimi nilivyovaa vizuri na nyumba yangu nzuri na gari langu nimeliacha hapo nje, nije nianze kupiga makofi, mimi nipige makofi mimi? Tusomee hapo Yeremia 13. Tuangalie hiki kitendo kilitokaje hiki.
Yeremia.
Dunia inaliza, dunia ni chungu.
Yeremia 13.
Kuanzia mstari Wa kwanza.
Mstari wa ngapi? Neno la Mungu linasema, Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, twaa mshipi ule ulionunua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati, kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautwae ule mshipi niliokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautwaa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha. Na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Maana kama vile mshipi ulivyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia.
Amen.
Amen.
Neno hilo likanijia. Liponijia kwamba dunia ilishaoza. Wanapokuambia piga makofi, kwa nini akili zako unazirudisha kwenye mali ulizonazo? Mali ulizonazo kitu gani Ulichokiumba, unachosema kwamba hivi havitokani na Mungu, mimi niliumba mimi mwenyewe, ni kipi ambacho kinaweza kikakufanya kuwa na kiburi ukashindwa kumtii Mungu, ukashindwa kuwa na roho ya hekima mbele ya Mungu, ukajiona kwamba wewe hauna sababu yoyote duniani, hata ukiwa na mali, we profesa, we mtu aliye na elimu kali, lakini elimu hii niliyonayo yatoka wapi? Niliumba. Akili hii niliyonayo niliumba. Mwanadamu kulikumbuka hilo hawezi. Akija kuona, akitazama, anaangalia pembeni, anaona mwenzake amemwangalia, binti mzuri amesimama amemwangalia, watumwa wake ambao na waajiri wamemwangalia. Kwa hiyo hawezi kupiga makofi, hawezi.
Anaona kujishusha na aibu.
Hata katika ile sifa hawezi kumwona anacheza, ili akacheza mbele ya Mungu. Mfalme Daudi alicheza mbele ya Mungu na mavazi yote akafanyaje? Najua yule ni mfalme, yule ni nani?
Mfalme.
Hata Masihi anatoka katika kwenye viuno vyake, lakini alicheza mfalme, na Mungu alionyesha uwezo mkubwa hadi mpaka kwa mtoto wake. Hakuna atakaye tajirika kufika hata kwa mtoto wake, hayupo. Huu wote ni kudanganyana tu. Utajiri unaupata Mungu akitaka. Kama hataki, hata ukienda kwa waganga mara 100, ana uwezo wa kuingia pale kwenye madhabahu ya kishetani akauvunja ile mkataba na kitabu akakichana chana yule mzee, ukabaki hauna historia yoyote kwa shetani hata kwa Mungu. Wapo ambao moto utashuka na kumaliza, hawana rekodi yoyote, watazidiwa na wale watakao kuwa wanateketea kwenye moto wa jehanamu, maana wao wamekwisha. Kwa sababu wale watakao kuwa katika kwenye ziwa la moto watakuwa wanaongea na shetani, wakiwa wanamwambia angalia kilichokuwa kinatudanganya jameni, na shetani anawaambia kwamba mlikuwa hamna akili, mkamkiri muumba wenu. Kwa hiyo hili naliona linatoka kwa sababu dunia ilikoswa hekima, ndio maana Mungu akaiona mapema na akamwambia nabii wake Yeremia. Sasa tukienda pale, wakati nimemaliza kuvikwa lile vazi, nilipokuwa nimesimama bila kujitingisha, maana vazi ni zito, lakini nina nguvu ikaja kali sana ya kulibeba nililolivaa. Maana nimesema kwamba nikisema kwamba chuma, kwa sababu michuma naijua maana yake. Sitaki kulinganisha kitu cha Mungu kukifananisha na chuma,
Sawa.
wala hata mnyama, sitaki.
Sawa.
Lilikuwa lina madini mengi lizito la uhakika lenye nguvu. Nilipokaa pale nimesimama, nikasikia sauti ikitoka kwa mtangazaji. Sasa mbingu na zinyamaze, Muumba anaenda kuongea. Hapa ambako vazi lililo lifupi, ambako Kwenye kiti chake Yesu Kristo Masihi.
Mm.
Mbele yake ndiko Mungu alikokaa. Sauti ikatoka kwa Mungu. Amevikwa vazi la utukufu,
Mm.
amekuwa kama sisi,
Ndio.
na ulimwengu utashuhudiwa,
Mm.
na atakaye mgusa ataigusa mboni ya jicho langu, na atakuwa na mamlaka juu ya ushahidi wa Kristo mpaka maji kuwa damu, mvua na mungurumo zimtii. Akaongea mambo mazito.
Mm.
Wakati anaongea, mimi ni kama mtu aliye kufa, sina habari vinavyoongelewa pale.
Sawa. Mm. Mhm.
Unasikia lakini hauna umakini wa kujua kwamba anayeongea ni nani.
Ndio.
Alipomaliza pale kusema, akasema na ibada wajiandae Malaika Mikaeli kwa ajili ya ibada, maana Josephat Elias Mwingira anaenda kuanza ibada.
Mm. Mm.
Nikasikia mtangazaji anasema Malaika Mikaeli na majeshi yake yanagawanyika katika kwenye ibada. Josephat Elias Mwingira anaenda kuanza ibada
Huku duniani.
huku duniani. Acha. Malaika Mikaeli alikuwa katika kwenye hatua sita, ndiye aliyetokezea kwanza.
Sawa.
Baadaye ule msafara mkubwa wana mabawa makubwa, ameshika panga unaokata huku na huku, ndiye alikuwa ameongoza.
Ndio.
Sio kwamba wanatembea kwa mguu, wanatembea kama ile ndege ya angani.
Sawa. Sawa.
Wakatokezea hivyo. Alinipita mbele yangu
Mm.
mara moja, kikosi kikawa kimetoka kikubwa na mapanga. Sura hii moja, nywele imetereza vizuri, sura ya kike.
Okay.
Wakanipita yani spidi.
Mhm. Mhm.
Nikasikia walipoishia, nikasikia sauti inatoka, mwanadamu na apelekwe kutazama wafalme, wenda akishinda upata ufalme.
Mhm.
Malaika akaja akanishika mkono, amevaa kanzu nyeupe, tukaanza kwenda.
Mm.
Lakini kila akikanyaga cheche za moto zinafanyaje?
Mm.
Zinatoka. Yani kama unavyokuwa wametoka kuomba moto kwa jirani, lakini huko katika kwenye kitu kifaa fulani, lakini upepo unakuja unatoa lakini zile cheche ni kubwa.
Yeah. Cheche zile. Mm.
Na maana ningeenda kufananisha na vichuma wanavyokata, lakini sitaki mimi na sababu yangu.
Sawa. Sawa.
Ninazama huko kwenye moto huko, au kama unapuliza cheche zinafanyaje?
Zinaruka. Mm.
Za moto kwenye miguu natoka, zinatoka.
Mm.
Akanipeleka.
Mhm.
Nilipofika mbele nikasikia sauti inaongea ya mtangazaji, mwanadamu anaenda kutazama mji mtakatifu ambao ni makao ya mwanakondoo, na harusi ya mwanakondoo imeandaliwa.
Ndio. Mm.
Malaika, wakati sauti inatoka tukasimama, sauti ilipoisha tukaenda.
Mm.
Yani kama hapo na hapo tu
Ndio.
Nikaona ule mji. Ile ni nyumba, sio nyumba.
Ndio.
Kama unavyoona bilauri. Yaani kumeremeta kwake kuache.
Ndio.
Mji mkubwa ambao huwezi kumaliza hata macho. Sina hata uwezo wa kuulenga. Nilipofika pale nikaingia na malaika amenishikilia. Kuja kuangalia